KASI Media. Wow.
Zimepita siku 5 kama sio 4 tangu kutoka kwa EP ya mkali kutoka WCB Wasafi kwa maana ya Mbosso Khan, kwa EP yake ambayo aliita jina la Khan, na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana, hasa ukitazama katika mtandao wa YouTube, ukitazama katika mitandao mingine kama Spotify, kwa maana ndiyo EP ama album ambayo imeshika namba 1 katika digital platform hiyo ya ambayo inatumika katika kustream music. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo EP hiyo ya Mbosso imepokelewa kwa mapokezi makubwa kabisa, kama ambavyo ulivyoona investment yake, namna yake ambavyo ilikuwa imefunguliwa na uzinduzi wake ulivyokuwa. Kuona mapokezi kama haya kidogo unaweza kuangalia kwa namna gani ambavyo investment inalipa, hasa vile ambavyo ukiipa heshima yake. Ukitoa tu taarifa hizo, pia mtandao wa Audiomack umetoa listi ya most 5 streams album ambazo zimefanya vizuri ndani ya wiki hii. Ukiingia sasa hivi katika Twitter, katika mtandao huo wa Audiomack wameposti Twitter ikionyesha album 5 ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa wiki hii. Album namba 1 ni Bella Shmurda kutoka Nigeria, album yake ambayo ipa jina la Hypertension. Hii ndo ambayo album ambayo inafanya vizuri zaidi kwa sasa hivi Afrika, ikiwa imeshika namba 1. Namba 2 ni album ya Black Bones, hii imeshika namba 2. Album yake ambayo imeipa jina la Young Preacher. Hii ndo album ambayo inafanya vizuri zaidi kwa Afrika ikiwa imeshika namba 2. Namba 3 ni Mbosso Khan na EP yake ambayo imeipa jina la Khan kutoka Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuangalia hapa katika album 5 ambazo zinafanya vizuri kwa hapa Afrika, album ya Mbosso Khan kwa maana ya Khan iko namba 3. Namba 4 ni Harmonize, yeye ameshika namba 4 na album yake ambayo imeipa jina la Made for Us. Hii ndo anashika namba 4. Kwa hapa tunaona tena msanii mwingine kutoka Tanzania Harmonize katika nafasi ya 4. Namba 5 ni Kodak Black kutokea kule nchini Marekani, na album yake ambayo imeipa jina la Catalog Bill Volume 1. Hii ni album yake hiyo ikiwa imeshika namba 5 kwa album ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa kusikilizwa hapa barani Afrika. Una maoni gani katika hili kuona msanii kutoka Tanzania kwa maana ya Mbosso kufanya vizuri zaidi katika digital platform kubwa kama Audiomack na kushika namba 3? Inaonyesha namna gani ambavyo mziki wetu kwa sasa hivi umefika mahali fulani hivi. Mimi nataka nikuache wewe ambaye ni mtazamaji na mfuatiliaji wa mziki wa Tanzania uniambie maoni yako hapa. Mziki wetu unauona unaelekea wapi? Una maoni gani katika hili Mbosso na EP yake hiyo ya Khan kufanya vizuri kabisa kupitia digital platform hapa Afrika? Pia umeona katika sehemu ya 4 Made for Us ya Harmonize pia ipo pale. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo muziki wa Tanzania sasa hivi umefika mahali fulani hivi. Hebu toa comment yako hapo sehemu ya comment, afu niambie unazungumzaje hii kitu. Mimi ni sana, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.